Kulingana na mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo, Fernandes Barasa, ukosefu wa ufahamu wa huduma hizo miongoni mwa wakazi ni kikwazo kikuu katika matibabu ya ugonjwa wa macho.
Kwanza kabisa nilikuwa na kitengo ya research kwa Baraza Foundation ambayo ilitupatia evidence ya kwamba 5% of people in Kakamega wako na macho ambayo iko na shida. So from our foundation na partners ambao tuko nao from Nairobi, tukaonelea ni vizuri tukuje tushughulikie hiyo mambo ya macho kwa sababu most of the time ni shida ambayo inaweza tatuliwa mapema.
This is a symbol of authority.
Kaunti ya Narok imezindua rasmi jukwaa la bunge mashinani ambalo linatarajiwa kupigania haki za wakazi katika kaunti hiyo.
Kumaanisha sasa mambo sasa is not business as usual.
Vijana waliohudhuria uzinduzi wa jukwaa hilo waliongozwa na spika wa bunge wa mashinani Eric Mbugua walisema kuwa watahakikisha viongozi waliochaguliwa wanatimiza ahadi wanazozitoa kwa wapiga kura kabla ya uchaguzi. Mark
Ni kama mambo yote tulikuwa tunataka kufanya imefanyika. In fact, now I can retire in peace. Naona nywele yangu ni mnyeupe. Kwa sababu najua even wherever I go nitakuwa nasikia watu wa Narok walibadilika. Tumeongea biashara, tumeongea nini, lakini hii sasa ndio itabadilisha. And I am 100% sure watu hawako hapa mchezo na hawachezi. Kutoka hapo tutaona mambo yanabadilika.
Kama kuna duty bearers, tulisema duty bearers ni chief, tulisema duty bearers ni yule mtu utapata pale education office, tumesema duty bearer ni yule agriculture extension officer, tumesema duty bearer ni polisi, tumesema duty bearers ni mtu yeyote yuko kwa ofisi ya serikali, yuko pale kwa sababu anatakiwa akupe one, information, number two, services, number three, lazima akuwe saa yote anakusikiza. Sawa sawa. Now that you are officially Bunge Mashinani Narok chapter, don't think everything will be rosy. Usifikirie hadi kila kitu itakuwa smooth sana. Wakati itafika hata kuna wakati mtakimbizwa sana. Mnafikiria vitu inakuja hapo to go another dog's way. Ukijaribu kuandika barua huko wanatuma vijana wa kuharass. So you know it happens. Nimepeana hii mamlaka, kuna vitu zimebadilika na ndio watakuwa wakimoderate.
Kaboro akiapishwa kama spika wa bunge mashinani kaunti ya Narok.
Kuti must go.
Wakazi wa eneo la Kambi Ashraf, kaunti ya Isiolo, walalamikia ukosefu wa huduma za serikali eneo hilo, uongozi wa gavana Mohamed Kuti ukinyoshewa kidole. Wakazi hao walishiriki maandamano ya amani na kulalama kuwa hao hutembea mwendo mrefu kwa usajili wa vitambulisho vya kitaifa, kwani ofisi za chifu hazipo eneo hilo.
Sisi kambi ya Sharaf tumetengwa, hatukubali vile governor, kutoka governor, women rep, senator, bunge, MCA yetu Mwalimu Abdi Duba, kila mtu ametudhulumu. Basari yenye watu pia wanapata, sisi hatujawahi kupata. Hiyo shida ndio imetulete sisi. Tunataka wa kiongozi wakuje kwetu waone shida yetu, watufanyie barabara, watufanyie survey. Mimi leo mamangu ni mtu wa kutoka Wajir, nikienda kutafuta ID naambiwa nilete plot number. Kama sina plot, plot yangu haijafanyiwa survey na plan yoyote, nitaenda kutafuta wapi?
Suala la umiliki wa mashamba na barabara duni, vyote vikiwa donda sugu kwao.
Kuti must go. Kuti must go. Kuti must go. Mwalimu Abdi must go.
Mtoto wa miezi 4 ambaye alitupwa nje ya lango la kanisa huko London Estate, mji wa Narok, sasa amechukuliwa na makao ya watoto ya Nest huko Limuru. Kulingana na afisa wa watoto kaunti ya Narok, Pilot Haemba, mtoto huyo ambaye ana ulemavu kwenye vidole vya mikono na miguu alipata makao mapya baada ya mahakama kuruhusu makao hayo ya watoto kumtunza mtoto huyo.
Tuko hapa na mtoto ambaye alipatikana kama ametupwa na hapo area ya London within Narok Central, jurisdiction ya Narok Central. Na huyu mtoto alipatikana na akiwa amepatikana na watoto wengine walimuona na wakamwitia mama yao.
Mama ya wale watoto akakuja akamchukua na akaweka report kwa police post yetu ya London. Sasa leo hii huyu mama ambaye ni Msamaria mwema amemleta huyu mtoto hapa kwa ofisi ya watoto.
Viongozi wa makanisa na vijana kutoka eneo bunge la Bahati, kaunti ya Nakuru, wameishtumu serikali ya kaunti hiyo kwa kuhujumu vita dhidi ya ulevi kwa kutoa leseni kwa maduka bila kuhusisha jamii. Wakiongozwa na mwenyekiti wa shirika la Save the Young Generation Mchungaji Peter Kabiru, walisema licha ya gavana Lee Kinyanjui kufuta leseni baada ya mkasa wa Hodi Hodi ambapo zaidi ya watu 10 walifariki baada ya kunywa pombe haramu Agosti mwaka huu, bado baa hizo zinafanya kazi kikamilifu na leseni hizo.
Kweli vijana wetu tungekuwa na shida sana hapa mahali hapa, kwa sababu juzi unakumbuka vijana wetu walikufa, na hii event tunaona imetusaidia sana. Ile kitu kingine tungetaka kuambia hata kama ni serikali kuanzia Lee Kinyanjui, tungeomba vijana wetu wengi hawiko kazi, especially wakati kama huu ambapo vijana wetu wengi wamepoteza makazi zao kutokana na corona. Wengi wanakaa mahali kama hapa mahali panaitwa Chips Corner.
Tunakunywaga juu ya stress, juu kazi yenye naenda kufanya lazima nikunywe. Sasa tungetaka tu hata kama pombe itaisha tupewe kazi, na pombe huku ni mingi kabisa, pombe baka ya 50.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Richard O. Halo.